Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Leo ni Alhamisi tarehe 17. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 7. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 7. Isaya sura ya 58 mstari wa 7. Biblia inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa wema wako na fadhili zako, hakika vinadumu maishani mwetu milele hata milele, kama Daudi alivyotabiri. Sante kwa ajili ya maneno yako haya matakatifu tuliyoyasoma asubuhi ya Alhamisi ya leo. Mungu, nafsi yangu inajua ya kwamba uko hapa, kwa kuwa umesema walipo wawili watatu kwa jina lako, na wewe upo hapo hapo katikati yao. Hivyo Mungu mtakatifu, tusaidie kwa Roho yako Mtakatifu kufafanusha maneno yako kama ilivyoandikwa, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, halitakiwi kurukwa. Biblia ni maandiko au ni andiko la Mungu na ni barua ya Mungu kwetu. Kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22 ni maandiko matakatifu na yamevuviwa na Roho Mtakatifu, yana pumzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo kila mstari ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22 unafaa kwa mafundisho, hautakiwi kurukwa. Maandiko yanasema juu ya saumu ambayo Mungu ameichagua. Jana tuliona sehemu mojawapo kwamba ni kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba tuvunje kila nira, na maana kuwaweka huru watu. Sasa namba 7 anasema kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye maskini, mtu aliye uchi, umvike nguo, na usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Hii ndio saumu ambayo Mungu ameichagua. Hatufungi ili kubana budget. Tunaelewana vizuri? Kuna mwingine akifunga ndio sehemu ya kubania budget. Anajua nikifunga mchana nimesevu 2000, asubuhi nimesevu 1000 ya chai. Kwa hiyo kufikia jioni nitakuwa na 3000 ambayo nimesevu katika siku. Kwa hiyo anajilipa mshahara. Sasa Biblia inasema mgawie mwenye njaa chakula chako. Nakumbuka wakati niko form 2, form 3, maana niliokoka nikiwa niko form 2. Niko form 3, maana niliokoka mwishoni mwa mwaka. Sasa wakati niko form 3 nilikuwa na tabia ya kuwa na wiki za maombi, nafunga naomba. Niko mchanga kabisa na hakuna aliyenishawishi. Na nilikuwa naishi Temeke, nasoma Kariakoo, Benjamin William Mkapa pale Kariakoo pale shule ya Uhuru kulikuwa na ombaomba wengi sana pale, wengi Kiasi kwamba unakuwa unapita katikati, wengine wako upande wa huko, wengine wako upande wa huko. Sasa hivi wamepungua kulingana na miundombinu ilivyorekebishwa, wamepungua. Sasa ilikuwa nikifunga, nakumbuka nyumbani nilikuwa napewa hela ya miogo ya kula shuleni. Kwa hiyo ilivyokuwa nikifunga Jumatatu, nikifunga ile hela ya kula miogo shuleni nilikuwa ninaitunza. Jumanne naitunza, Jumatano naitunza, Alhamisi naitunza, Ijumaa na nakumbuka shule tulikuwa tunaingia mchana, tulikuwa tunaingia saa 6, tunabadilishana na watu ambao wanaingia asubuhi saa 6 wanatoka, sisi tunaingia. Ilikuwa nikifika pale, nikishuka kwenye gari pale, nachukua ile hela alafu naanza kupitia mmoja baada ya mmoja. Nakumbuka nyumbani nilikuwa napewa 500 kila siku kwa ajili ya kula miogo tu, mbali na nauli. Kwa hiyo mpaka kufikia Ijumaa nilikuwa na kama 2500. Kwa hiyo wa kwanza nampa 500, wa pili nampa 500, wa tatu nampa 500, wa nne nampa 500, wa tano nampa 500. Nikimfikia wa sita na wa saba nawaambia imeisha, siku nyingine nitaanzia kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumgawia mwenye njaa chakula chako. Kufunga sio kubana budget. Budget yako kuna mtu inamfaa. 1000 yako ya wali kuna mtu hana. Ukimwona mtu wa aina hiyo mpe. Sawa sawa. 1000 yako ya chai ukiwa umefunga, ukimwona mtu hana chai mpe. Biblia inakuamuru hivyo. Kwa hiyo kufunga na kuomba hakuishii kwenye kufunga na kufanya maombi tu. Lazima uangalie maskini na wahitaji kwa ile budget yako ambayo haujaitumia, imekaa. Ukimwona mtu yuko uchi, mvike. Kwa mfano, unaweza ukawa umefunga labda siku 7-8, ile pesa yako ambayo ilikuwa ule chakula kwa siku 7-8, ukaona mwanafunzi ana nguo imechanika chanika, ukamnunulia kashati. Tunaona vizuri, hata kama sio ndugu yako, au kaptula imetoboka, ukamnunulia kitambaa, kwamba hiki kitambaa kampe mama. Mama yake akiona hichi ni cha shule kinapata kwa kushona. Au kama bajeti yako inatosha kumnunulia mtoto huyo kaptura, nunua kaptura. Sijui zinauzwaje, lakini ninachojaribu kuzungumza hapa, kufunga sio kubana budget. Unapofunga maana yake sitaulisha mwili wangu. Sasa hicho ambacho haujaulisha mwili wako kimekwenda wapi? Ukikitunza maana yake umekila. Tunaelewana vizuri? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hakuna eneo ambalo adui ameweza kuwashikilia Wakristo kama hilo, kwenye kuto kuwajali maskini, watu wasiokuwa na uwezo, watu walio uchi. Unajua, Yesu alitutoa kwenye kundi la maskini. Kuna siku aliongea na wanafunzi wake Wakati amepakwa malhamu fulani ya thamani sana na mama mmoja, mwanafunzi wake mmoja akasema hivi, malhamu hii kwa nini isingeuzwa kwa fedha nyingi alafu fedha wakapewa maskini? Nadhani alikuwa ni Yuda Iskariot, maana alikuwa anapenda pesa na alikuwa mtunza pesa na alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo alijua hii ina bei, ikiuzwa hii napata hela hapa. Yesu akajua, lakini akawajibu kweli, akawaambia, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Mko na mimi kwa miaka 3 na nusu tu, mimi naondoka muda sio mrefu. Kwa hiyo hii inanifaa mimi, lakini maskini mnao siku zote. Kwa kutamka hivyo alitutoa kwenye kundi la maskini. Kwa hiyo maskini tunao siku zote, lakini sisi sio maskini, ila tunao maskini siku zote, wapo na hawataisha. Dunia ingalipo, kuna kucha, kuna kuwa jioni, usiku, giza linaingia, kuna kucha tena, na majira yanapodumu maskini hawataisha, wataendelea kuwepo. Lakini sisi sio maskini. Mungu anataka tuguse maisha ya maskini, na njia mojawapo, unapofunga bajeti yako, ukimwona maskini, ukimwona mhitaji.